Baada ya maelezo, yule kikongwe aliniamuru niingie kwenye lile jeneza. Niliogopa na kutamani kutoroka, lakini haikuwezekana. Kwa kuwa nilishakubaliana na hali halisi, nililazimika kutii. Na punde tu baada ya jeneza kufunikwa, nilisikia likibebwa juu juu na wabebaji ambao sikujua walipotokea. Baada ya hatua kadhaa, nilisikia wakitua jeneza sehemu ya chini kama vile kwenye shimo. Na baada ya kutua tu, papo hapo nikaanza kusikia vishindo vya mchanga, ikiwa ni dhahiri kwamba nilikuwa nazikwa. Ndani ya muda mfupi baada ya kuzikwa, hali ya mule ndani ilikuwa mbaya kwa sababu ya kukosekana hewa, huku ile harufu kali ya maiti ikiongezeka maradufu. Kufukiwa na mwili ambao umeanza kuoza ilikuwa ni adhabu iliyonielemea, lakini kwa upande wa walionifukia ilikuwa ni kinyume, na badala yake ile maiti waliita rafiki aliyejitolea kunisindikiza kuzimu. Subiri kwanza. Hivi umeshawahi kuona au kusikia maiti inauawa? Kama hujawahi kusikia, leo sitakwambia ukayastaajabu ya Musa wala kuona ya Firauni. Leo nitakwambia uyaone ya kuzimu ambayo hayafurahishi kuyasikiliza. Tuendelee. Ndani ya jeneza palikuwa eneo salama kwa sababu niliamini nipo peke'angu mwenye uhai. Lakini kumbe rafiki aliyepewa jukumu la kunisindikiza kuzimu alikuwa ni changamoto kubwa zaidi ya kunitesa kwa harufu yake. Unakumbuka yale maagizo ya yule bibi aliyosema akiamuka nimuue? Na mimi sikumuelewa alikuwa anamaanisha nini? Majibu haya hapa. Ndani ya jeneza palianza kuwa pabaya kwa sababu ule mwili ambao ndio niliambiwa atakuwa rafiki yangu wa kunisindikiza kuzimu ulianza kuonesha mabadiliko. Agizo la kuhakikisha na uwa maiti kwangu lilikuwa haliniingia akilini, lakini nililazimika kukubali hivyo hivyo. Na ile maiti ilipoanza kuonyesha mabadiliko, ndipo nilipoelewa kwa nini nilikuwa natakiwa kuiua ili mimi nitoke salama. Ilikuwa hivi, kwa muda ambao sikujua ni masaa mangapi tangu nizikwe, ule mwili ulikuwa kimya, nami niliamini ni maiti tu. Nilijiaminisha kwamba nitaubana mpaka hapo nitakapofukuliwa, ila ghafla mwili uliamka na kuanza kuleta vurugu ya kutaka kuning'ata. Nilipiga ukunga na kufurukuta, lakini hakuna aliyekuwa ananisikia, na mbaya zaidi, yule maiti alikuwa akinicheka na kuendelea kunivuruga. Nikiwa na hofu huku natetemeka, nililazimika kujilazimisha kufanya kile nilichopaswa kufanya ili ninusuru roho yangu. Vurugu za yule maiti zilikuwa zinakwenda kwa muda kisha zinatulia na mwili unarudi katika hali yake ile ile ya awali, kitu ambacho kilikuwa kinanichanganya na kunifanya nisijue kama nimeua au bado mwili upo hai. Kiukweli, namna nilivyokuwa nimeubananisha ule mwili ndivyo nilibaki vile vile mpaka pale kaburi lilipokuja kufukuliwa na mimi nikatolewa. Nilikuwa nanuka na ngozi yangu ilibadilika rangi kiasi fulani. Macho yalikuwa hayawezi kuhimili mwanga mkali kwa sababu nilikaa sana kwenye giza. Mimi niliyekuwa nimefukiwa sikujua nilimaliza siku ngapi mule kaburini. Ila nilipofukuliwa ndipo niliambiwa kwamba nimemaliza juma zima. Kama unavyoshangaa imewezekanaje? Mimi pia nilishangaa hivyo hivyo. Na nilipouliza sikupewa majibu zaidi ya kufokewa na kukatazwa kuuliza uliza vitu ambavyo nilivikubali mimi mwenyewe kwa hiari. Kama hii ni taarifa ya habari, basi huo ulikuwa muhtasari tu. Na habari kamili ni hii. Nilipofukuliwa kaburini, nilidhani tayari nimeshakamilisha taratibu za kuwa tajiri, lakini haikuwa hivyo. Na ndiyo kwanza nilikuwa na majuma mawili mbele ya kuendelea kupikwa ili nikamilike kwa vile nilivyochagua. Kitendo cha kuzikwa na kufukuliwa kilikuwa ni ibada ya kwanza katika kunitoa utu wa awali na kunivika utu mpya. Na hapa ndipo nilipofanya mabadilishano ya roho yangu na ule mwili ambao nilipaswa kuua mule kaburini. Hiyo ni sehemu ya 6 ya simulizi yetu ya Punje. Asante kwa kuendelea kufuatilia. Usisahau kujiunga nasi katika kurasa zetu za mitandao mbalimbali kama vile Facebook, Instagram na TikTok. Lakini pia usisahau kuwa mmoja wa watu wanaotufuatilia katika mtandao wa YouTube. Lakini pia washirikishe marafiki juu ya simulizi hii ili sote tujifunze yale ambayo yanaendelea nyuma ya watu ambao tunawaona kuwa ni matajiri. Simulizi hii imeandikwa na kusimuliwa na mimi Victor Ramadhani Kalinga wa nambari za simu 0620 443 048. Asante sana na uwe na siku njema.